Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu yangu Muislam popote ulipo, kwanza ni kuamkie kwa maamkizi mema ya Kiislam kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia nikukaribishe katika kipindi chako hiki ambacho kina unwan ya jina kabla al-iftar, kabla al-iftar, yani kabla ya kufungua, kabla ya kufuturu. Katika kipindi hiki tutakuwa tunakumbushana machache na hasa yanayotaalak na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yanayotaalak na ibada yetu hii ya funga insha Allahu Taala. Kwa hivyo ni kuombe tuwe pamoja katika kipindi hiki cha kabla al-iftar, kabla ya kufungua. Ndugu yangu Muislam, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kipekee kabisa. Ni mwezi ambao ni tofauti kabisa na miezi mingine. Na insha Allah Taala taangalie hapa kidogo kwa nini mwezi huu umekuwa ni mwezi mahususi, ni mwezi ambao una mambo ya kipekee tofauti na miezi mingine. Kwa nini? Allah Tabaraka wa Taala ameufanya mwezi huu kuwa maalum kwa sababu kuna mambo maalum, kuna mambo maksus. Mambo hayo insha Allah Taala takuja tutayaona walau biikhtisar. Naam, Allah Tabaraka wa Taala ameufanya mwezi huu makhsus, khassahu Allah Tabaraka wa Taala. Allah ameufanya makhsus mwezi huu biannahu nazala fihi alquranul karim, kwa kuwa mwezi huu wa Ramadhani umekuwa ni maalum, umekuwa makhsus kwa kuwa Qur'ani imetelemka katika mwezi huu, Qur'ani ambayo ni mwongozo kwetu sisi, kama alivyosema Allah Tabaraka wa Taala, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Huu mwezi umekuwa maalum. Kwa nini? Allah Tabaraka wa Taala amejalia mwezi huu kwamba Qur'ani imetelemka katika mwezi huu kwa jumla kutoka katika Lauhul Mahfudh ila samai dunya. Imeshuka Qur'ani katika usiku huo mmoja. Lakini ndugu zangu katika iman, Qur'an kama nilivyosema ndio mwongozo wetu, kwa kuwa ni maneno ya Allah Tabaraka wa Taala, basi yoyote yule mwenye kuishughulikia hii Qur'an basi anapata daraja, kama ilivyopokelewa, ilivyokuja katika hadithi ya kwamba Uthman radhiallahu ta'ala anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'an alafu kisha akaifundisha. Kwa hivyo mwezi huu umekuwa maalum. Miongoni mwa mambo yaliyofanya kuwa maalum ni kwa sababu ndani yake, ndani ya mwezi huu imeteremka Qur'an. Hizi ni katika khasais Ramadhan. Insha Allah Taala, mpaka kipindi kingine tutakuja tutaelezana pia khasais miongoni mwa khasais Ramadhan. Tutaendelea kufaidika kwa nini mwezi huu umekuwa maalum. Insha Allah Taala, ungana na mimi katika kipindi kijacho insha Allah Taala biidhnillah, ili tuweze kufaidika zaidi na zaidi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.